Na ajali ambazo tunazishuhudia nchini. Sasa tuangazie taarifa yetu kuu ambapo Rais William Ruto amewasuta wakosoaji wake wa kisiasa kwa kupiga domo na kuendeleza siasa zisizo na msingi wala ajenda. Ruto amewahimiza wapinzani wake kubuni sera thabiti iwapo wanataka kumng'atua madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2020 ama 2027. Ruto aliyasema haya katika siku yake ya kwanza ya ziara yake ya siku 5 eneo la Mlima Kenya, na Evans Auma anatuarifu zaidi.
Nanyuki Moriega.
Miezi 7 baada ya kukwepa eneo la Mlima Kenya kutokana na tumbo joto la kisiasa baada ya kubanduliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Rais William Ruto hatimaye amekwea Mlima Kenya unaokisiwa kuwa telezi, akiwa mwepesi wa kuwakosoa wakosoaji wake.
Nimesema katika taifa letu la Kenya hatutaki ugomvi na hatutaki chuki na hatutaki ukabila. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny.
Uhasama wa kisiasa baina yake na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ukidhihirika wazi.
Musikubali viongozi wa chuki na ukabila kutugawanya. Nyinyi watu wa Laikipia mulinipatia kura zenu, na mimi si wazimu nisahau kwamba mulinipatia kura zenu, na kura zenu mulinipatia, nitahakikisha ya kwamba kazi yenu ya barabara, ya soko, ya affordable housing, ya stima, ya kusomesha watoto wenu itafanyika vile inavyopaswa.
Japo ziara ya Ruto Mlima Kenya inanuia kuzindua na kukagua miradi iliyokamilika na inayoendelea, cheche za siasa ndiyo ilikuwa ibada ya siku. Rais Ruto aliwasuta vikali wakosoaji wake wa kisiasa kwa kupiga domo na kuwataka kubuni sera thabiti iwapo wanataka kumrithi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Na mimi nataka niwaeleze, kuna wengine wanaendesha propaganda potovu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii. I want to assure you there is no community, there is no county, there is no region that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people with a common destiny, the people of Kenya.
Ziara ya Rais Mlima Kenya inajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kumshutumu aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kwa kumlaghai katika mahojiano ya moja kwa moja na vyombo vya habari Jumatatu jioni. Ruto alidai kuwa naibu wake wa zamani alitishia kumfanya rais wa muhula mmoja.
Oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini.
Hata hivyo, Gachagua kupitia mtandao wake wa X alikanusha madai hayo na kumshutumu rais kwa kueneza habari za uongo na kupotosha Wakenya. Rais William Ruto ako kwenye misheni ya kukwea mlima Telezi huku akitarajiwa kukagua na kuzindua miradi mbalimbali za maendeleo katika ziara yake ya siku 5 Mlima Kenya. Auma Evans, Runinga.